Utani wa Ahmed Ally bado unaendelea kwa upande wa Young Africans akiwaita Masindano FC, yani timu Masindano. Habari hizi za Young Africans kuweza kuvuma kutumia sindano zileza kwa ajili ya kuwaweka imara na kuwafanya wachezaji wawe na strengths kubwa zimekuwa zikivuma zaidi wiki iliyopita, hasa katika mchezo ule wa Young Africans pamoja na Azam FC, ikidaiwa kwamba vyumbani kwa Yanga paliweza kupatikana na mabomba fulani ya sindano za kuongeza nguvu wachezaji. Kesi hii ilikuwa ni kama ya utani utani hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadhi ya watu waliweza kuitafsiri na kuweza kuichambua kwa umbali kwa kulinganisha na baadhi ya wachezaji wakubwa duniani ambao walishawahi kukutwa na mada kesi kama hizi ambazo zimekuwa sio nzuri. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi ni vitu ambavyo hatari zaidi, haswa kwa upande wa Young Africans. Imeonekana kutofanya bomba na kutofanya vizuri kwao kumekuwa kama na maibuko ya hasira pamoja na hali ambazo za sintofahamu miongoni mwa wadau pamoja na mashabiki mbalimbali. Sasa Ahmed Ally yeye kama kawaida amedai kwamba ni wakati wa kutamba vilivyo zaidi ya hata ya wao walivyofikiria na kutamba. Waliona kwamba wao wamefika sasa hivi, tumewapindulia meza Simba, muda wetu huu wa kutamba. Maneno ya Ahmed Ally hayo, kama unavyomjua, akishakaa na waandishi wanahabari huaga anayamwaga vilivyo. Akasema sindano sasa nguvu zimeisha, hakuna tena kazi ya sindano, sindano zimeshindwa kufanya majukumu yake, wachezaji wameanza kupungua, wabadilishie aina za dawa ili waweze kurudi katika ubora wake. Kashfa hizo na maneno hayo ya Ahmed Ally yameonekana ni maumivu ya uchungu na mazito kwa mashabiki wa upande wa pili wa Yanga, kwani tunajua mara nyingi Simba na Yanga huwaga ni timu ambazo zina mivutano lakini pia ushindani na hamasa kubwa huwaga inapatikana hasa wanapokuwa kwenye michezo kama hii muhimu zaidi. Kila mmoja amekuwa akimcheka mwenzake pale ambapo anapokuwa akifanya kupoteza mojawapo ya michezo kama vile ambavyo Yanga sasa hivi imeonekana kutoka mcha.